Gladys Wanga, tafuta Senior Counsel James Bob Aggrey Orengo umwombe msamaha kabla akulaani. Gladys Wanga, unaenda kulaaniwa vibaya sana, unaenda kulaaniwa, na hii ni laana yenye umejitafutia mwenyewe.
My Lord, I wonder.
We have audio of Wanga and Kaluma and Ogindo planning the violence, mobilizing youth, saying we will not go there. We have them.
Sasa nimejua ni kwa nini Raila Odinga alikuwa ana think on your behalf. One time, nimejua ni kwa nini Raila Odinga alikuwa amewabebea akili. Alikuwa anajua akiwarudishia hamwezi itumia.
Oh, yeah.
Tunarudi Homa Bay. We have to go back to Homa Bay. Because tusipofanya namna hiyo, iko wajinga wengine pia ambao wataanza kufikiria kwamba huku kwangu itaweka watu kwa barabara na watu wasikuje wapi? Wasikuje huku.
Umejitafutia laana mbaya sana. Mimi tangu nizaliwe na kulingana na kikamila ya Umjaluo, sijawahi ona mumama anapanga kupiga mzee senior counsel elder ya Wajaluo kama James Orengo.
Hello. We have them distributing money, going. They came to my constituency several times when they organized how to block us. So it is hypocritical.
Unfortunately, may he rest in peace. May he rest in peace. Unfortunately, akili mulirudishiwa. Kumbe akili mko nayo ni ya kuuana nyinyi kwa wenyewe. Nyinyi kwa nyinyi, mnapigana nyinyi kwa nyinyi, hamutaki kuona maendeleo.
Wewe Gladys Wanga, wewe hakuna kitu hata moja inaweza fanya nikufuate kwa sababu hauna history, hauna record, hauna kitu yote yenye unasimama leo useme ati Wajaluo nimewapigania kwa hii. Kama sio kununulia Wajaluo mapanga waende wapigane pale Homa Bay.
Linda Mwananchi wamezunguka huko, wameshangaa, wanaambiwa tuko broad base, but there is no road. Wameuliza nyinyi, hii broad base inamaanisha nini? There is nothing.
They are responsible. Wanga bears the greatest responsibility for the deaths, the destruction, and everything that happened in Homa Bay County, and as well as Kaluma and Ogindo.
Kaluma, Gladys Wanga, Power Man, Mr. Oburu. Tumeona vile mmegatekeep huko Luo Nyanza. Tumeona kitu ili happen Homa Bay. Swali, is ODM a national party ama regional party? Tutaona Kakamega, tutaona Bungoma, mutapeleka kampeni za ODM huko Western, goddammit. Hii mtaenda sawa.
And by the way, ile safari ya Homa Bay imetuonyesha kwamba hata sisi wenyewe ambao tuko kwa hata mdogo wa upinzani, we are much better than some of those places.
Wanaumia.
Hao watu wanaumia bwana.
Majamaa, mimi ndo bulanda. Kumbe Homa Bay ilikuwa imechacha hiyo design jamaa. Yaani Homa Bay ilikuwa ni story ya life and death. Wewe unasikia hadi komando Governor George Natembeya. Pia yeye alitoka Siaya kaenda kujificha kwa kichaka. Juu mambo ilikuwa inachacha. Ah, ni noma mjamaa. We, unasikia wanatembea tu kuna waja tofanya nini? Walikuwa na mrenga yake kidogo kidogo wakaifikia. Venye walifikia wakamwoniaje? Atuye tukapigwa manmana hapa saa hii. Wacha fanya nini? Tudunge mguu mrenga yake. So kaidunga na msumari. So governor akienda dinga kwa tu inaisha pressure pole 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 pole. Lakini wakaona hii area wako alafu ni giz giz, hii area nini? Hii area ni bulanda. Wakaona hawezi wakasimama, juu akisimama itachacha. Ikabaki ni aje, waambia kadri ni aje, wewe finya imrenga. Kadri akafinya akafinya akafinya, pressure ikaisha, tayari ikaisha, wakaanza kutumia rim. Lakini kafika mahali wakaona tujaribu barabara. Wacha wafanyaje, waingie area fulani, wanakuwa watapata nini usaidizi. Venye tulinge hiyo area mjamaa, wewe unasikia jamaa wale watokelezea jona wakiwa wameshika matik. Governor yako na hapa nini bulanda. Akamwoniaje kuruka wall, akamkia upande mwingine na akaamua kulala. Wewe unasikia man man kama ungefikia governor komando, wangemfanya mbaya.
Tunarudi Homa Bay. We have to go back to Homa Bay.
Mtu wangu ni mbaya.
But now we have windbags, empty heads, idiots Yeah, pretending to be leaders while they are gangsters.
Makosa. Lucifer mwenyewe sasa alikasirika. Akasema sasa Gabriel anawachezea.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Wanasema siku za nyani kufa, kila mti huteleza. UDA inateleza kila mahali. President Ruto anateleza kila mahali. Yani akiona kuna watu wanaimba Sifuna, yani akisikia tu Sifuna anafikiria ni Uhuru anasponsor Sifuna, na amesahau kujua ya kwamba sisi ndio Wakenya, sisi ndio Sifuna, sisi ndio tuko na pesa ya Kenya. Uhuru hana pesa ya Kenya, Uhuru ako tu na pesa yake, lakini sisi ndio Sifuna, sisi ndio tunachangia Sifuna, sisi ndio tunasponsor Sifuna, sisi ndio tunafanya Sifuna anakuwa vile yako. Sasa wachana na vita na President Uhuru. President Uhuru angetaka usikuwe president, angekusimamisha kwa sababu alikuwa na kila kitu ya kukusimamisha, lakini yeye alisema yeye ni mwanademokrasia, na ndio maana wewe ndio president wa leo, Mheshimiwa Ruto.
That talk, Baba left us in broad-based government. Oh, we have development. What is it counting are very insignificant things to the overall scheme of things.
Ile akili iko na Gladys Wanga inakaa hii ni ya Gaucho. Hiyo si akili smart. One time. Tafadhali hebu fanyeni mkutano muulizane, akili nilionayo ndio yangu na ile niko nayo ndio yangu. One time. Sababu hii ni maswali lazima muulizane. Mnauana aje? Kwani nyinyi ni kondoo wa aina gani? One time. Hiyo ni ujinga of the highest order.
Sifuna ati sasa Sifuna na ako Homa Bay. Ati watu wa Bay oe. Oe. Ati tokeni kwa hii party ya ODM. Muingie kwa Linda Mwananchi. Hiyo si mawe. Hiyo ni mawe. Hiyo mtu atakula mawe. Huko ni stronghold yetu. Hapana chokoza sisi bwana. Mkuje na lakini mjichunge. Home kwetu.
Wajaluo wanahitaji maendeleo. Wajaluo hawatakuwa tu kwa historia au ndio kubeba mawe na panga. Hapana, hiyo tumekataa. Mimi kama Mluya nimekataa, kwa sababu leo hii kijana yetu Sifuna angetoka damu ngwa. Venye Opondo Kaluma amesema ati mtu yeyote ana support one term, pita na yeye. Huyu jamaa inafaa kuwe ndani, afai akuwe nje. Hajashikwa kwa sababu ni kondoo za Ruto. Mimi Nuru Okanga nikiongea tu wananikujia kwa sababu wanajua mimi nawapinga. Nitaongea, mtanikujia, raia watanikujia kunitoa.
Hello. Uninyunyuzie maji.
Ndindi Nyoro alilaunch party yake jana, The People's Party, na tayari leo alikuwa anafanya kampeni yake ya kwanza in Murang'a. Yaani party imekuwa launched jana na tayari leo party leader himself ana popularize hiyo party. Ameshaanza kutembelea wananchi face to face. Those are the leaders we want. Leaders ambao wanajituma na kutuambia ajenda zao ni gani. Leaders ambao hawatumii matusi, hawatumii kudrag jina za watu all along. Yeye ajenda yake ni kutuambia chenye anataka kufanya. A new party na tayari ishaanza kufanya kazi, ishaanza kutafuta watu, kuelezea watu ajenda zake. A new party. Those are the leaders we want.
Makosa Ndindi Nyoro amefanya ni kutangaza msimamo yake saa 1. Yaani kule State House walikuwa wanajipanga tu kule, lakini boom, akaleta very bad news kule State House. Akasema ya kwamba tuko na kiongozi aliingia akiwa anajiita hustler. Saa hii hata records ziko, anakuwa ranked top 10 worldwide, ambayo no billionaire. Just imagine of that. Hiyo pesa yote na tunajua mshahara yake ametoa wapi? Ametoa wapi? Amesema to such kind of characters sheria inafaa itengenezwe.
Wafanyiwe audit na wakipatikana wamepora mali ya wananchi wafanyiwe nini? Mapanga li kama kule China. Nakwambia ni mbaya huko, chakula inaoja ile mwarobaini inaonekananga na meno. Nakwambia ni mbaya, and that's way to go. Huwezi kutuibia na unakuja huku unapanda juu ya gari unaanza kutusomea kama watoto wako. Hiyo tumekataa. New era. New era la lazima hii lazima mtazoea mambo ya mayouth. Hii mtazoea.
Leaders ambao wanajituma. Leaders ambao wana energy, leaders ambao wanatuonyesha wanataka kufanyia wananchi nini. Wanatuambia ajenda zao ni gani. Hao ndio viongozi sisi tunataka, kama Ndindi Nyoro. Tayari na party yake hiyo mpya jana, yani mtoto amezaliwa jana, leo tayari ameanza kazi. Those are the leaders we want. Yes.
Ebu ngoja, munaita Ndindi Nyoro mole just because he did not join DCP. Yani amejoin opposition, but because he is not in the DCP, chama cha Divide Communities Party, amekuwa sasa ye ni mole. Yani according to you people, things have to go your way, venye mnataka, design yenye mnataka na kule mnataka. Anything that does not go your way becomes wrong. It's bad. It's not supposed to be. What level of colonialism is this? What sort of human beings are you? Mna understand democracy? Or democracy applies when it favors you, but when it favors any other person, it becomes a problem.
Tumezungushwa, tumezungushwa. Finally we have landed. After a very long tiring journey, we have landed, and we have landed in the People's Party of Kenya, kana PPK, with its presidential candidate as Ndindi Nyoro. Yes, it is a party in the opposition. Wanasema ni one term, wamesema pia wao wamechoka kudanganywa. Wamesema huko kwa wheelbarrow mahali walikuwa wanaona pia wenyewe wakitoka waache huyu wheelbarrow. Tumezungushwa bro. I was even giving up. I was about to give up and then boom, tukaland. Na next time unatupatia warning ukitaka kutulandisha. So yes, PPK it is, the People's Party of Kenya. What I ask of you, Mheshimiwa, tafadhali, tafadhali, please do not let that party become the sanitizer that sanitizes bad leadership. I believe in you, and most of us do. We believe in your kind of leadership. Okay? We believe in your kind of leadership. Do not fail us. Do not sanitize bad leadership. Kuna watu wamekuwa na kiburi mingi sana wakiongelesha watu waliowachagua. Kuna watu wamekuwa wakiabuse and mistreating the same people who voted for them. Please, please do not sanitize them. Do not become the sanitizer that sanitizes bad leadership. That is all we ask.
Now look at this man. Yeah? Alienda mahali akaanza mambo ya two term, two term. Alafu pia anakaa ni kama anagombanisha jamaa, akasema kuna haja tukaa hapa tukupige kwa sababu hata tuko na rungu. Let's just go. So they have decided to leave. In fact, hata mwenye alileta tent plus viti ashaenda. So this guy is talking to two people. Once you start mentioning two term to the people outside here, they'll not listen to you. Look at him. He's not even mad at them, like, why are you walking away? Now I'm telling you what the president has done. I know he has not done, but why can't you listen to me? They're walking away. Hey, mambo ni mbaya kwa ground. Ground mbaya bro. Ground mbaya. And now the reality on the ground is that nowadays you cannot lie to the people. It's only fools that wants to listen to some people somewhere. Ukituambia hapa sijui oh, sijui tumekuwa tumeachwa, we are marginalized. Kuna.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.